Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Watu sita wa familia moja katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza wamefariki dunia katika ajali ya moto uliotokea katika nyumba yao majira ya saa 9 usiku, huku chanzo cha moto kikidaiwa kuwa ni hitilafu ya umeme. Moto huo ulioanza kuwaka majira ya alfajiri katika nyumba hiyo katika mtaa wa Makonge wilayani Sengerema na kusababisha madhara makubwa ikiwemo baadhi ya watu waliokuwa ndani kupoteza maisha. Baadhi ya mashuhuda katika ajali hiyo wanaeleza walichoshuhudia.
Baadaye tukazunguka kwa huku nyuma, tukavunja hapo ni sehemu ya kulia. Tulipoingia kwa kule ndani zaidi, tulipovunja moto tayari ulikuwa umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo tukashindwa, ila tukahisi watu watakuwepo pale. Kwa hiyo tukaanza kwa tunamwaga maji lile eneo tu kuzuia moto usiendelee. Baadaye moto ulivyoshuka kabisa, watu wazima moto na tukisaidizana nao tukawa tumejaribu kuvunja lile dirisha na kuingia ndani, ndio tukawakuta watu wote watano kwenye kile chumba. Ndio mazingira yalivyokuwa hivyo.
Umeme ulikuwa umezima kabisa. Baadaye nikasikia mwana anapiga watoto, mama, tuokoe, tuokoe. Mimi nilikuwa nimefungua geti, fungua ndani mwangu, wakaanza kuniita wale watoto, "Mama Jasi, tusaidie, tuokoe." Nikamwambia, "Rusheni funguo." Jinsi ya kurusha funguo watoto wakashindwa, maana yote mageti yalikuwa yamefungwa. Nikamwambia, "Rusheni funguo," watoto wanapiga kelele, wananililia, "Tuokoe Mama Jasi." Na mimi sina jinsi ya kufungua, sina funguo wala sina nini. Baadaye na mimi nikaanza kupiga kelele na wenzangu wakawa wameamka, sasa kupiga kelele, "Tuokoeni." Baadaye wakaja majirani wakapiga ile geti, sisi ndio tukapata kuokolewa. Na maana sisi kwa jirani na sisi tungeungulia humo humo.
Kamishna msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Ambwene Mwakibete ameeleza chanzo cha moto huo.
Niseme tu chanzo cha moto cha tukio hili ni hitilafu ya umeme, na hitilafu ya umeme imepelekea baada ya hali ya kutokutulia kwa umeme kwa siku nzima ya jana mpaka usiku wa kuamkia leo. Umeme ulikuwa unaenda unazima na kuwaka, lakini hitilafu ya umeme ya ndani ndio imesababisha kutokea kwa huu moto. Na hili lingine pia zaidi ni kutokana na hali kama ya nyumba mnayoiona, magrili yalishika, yalipata moto, na wao wenyewe walichelewa pia kujua huo moto, kwa sababu moto kilichoanza kuungua ni maeneo ya sebuleni, kuna makochi. Kwa moshi ukawa umesambaa sana, na waliolala wengi walipata ule moshi, kwa walichelewa kushtuka, na wananchi pia wamechelewa kupata taarifa, na hivyo jeshi la zimamoto pia likawa limechelewa kupata taarifa. Na unajua moto wa vitu vinavyowaka, magodoro na unaenda kwa haraka sana.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella amefika katika familia hiyo na kutoa salamu za pole.
Kuwahifadhi wenzetu kwa heshima inayostahili, kwa sababu tukiwaachia familia sasa hivi wote tunajua mambo haya yanavyotokea. Wakati mwingine mkifiwa na mtu mmoja tu kwenye familia bado mnachanganyikiwa. Sembuse wenzetu hao ambao wamekutwa na jambo hili zito sana. Kwa hiyo serikali tutaanzia hapo na kuona mengine ambayo tutaweza kusaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako msimamie hilo, ili kwa upande wa serikali mtuwakilishe na kusimamia hayo mazishi yafanyike kwa heshima na staa inayostahili ya ndugu zetu hao.
Miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika hospitali ya Sengerema huku majeruhi mmoja katika ajali hiyo akipatiwa matibabu hospitalini hapo.